Na mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku ya jana Baba Levo bwana alishinda takriban milioni 107 baada ya kubeti kwa kutumia milioni 27 kwamba Yanga ishinde goli 3, na hicho ndo kitu ambacho kweli kilichotokea. Kwa hiyo Baba Levo bwana akawa amepiga hiyo pesa, lakini watu wengi sana walikuwa bado hawana uhakika au hawaamini kwamba kweli Baba Levo ameshinda pia kiasi hicho, lakini tuliona kwamba mpaka Baba Levo alimgusa mpaka Diamond akamwambia kwamba bwana Diamond nakupigia simu upokei, lakini Diamond akaja akazungumzia hilo swala la Baba Levo kushinda hicho kiasi cha fedha na akasema kwamba hiyo pesa ni heri akaenda kuipokea moja kwa moja mke wa Baba Levo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hela hiyo inakuwa na matumizi mazuri, yani inaenda kutumika kwenye swala la ujenzi wa mjengo wa Baba Levo. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini watu wengi sana walikuwa wanabisha kwamba kwa mujibu wa odds jinsi zinavyokuwa huwezi ukatia milioni 27 kwenye timu moja. Alafu inakuwaga ni jambo mikeka mingi sana uwaga haikubaliki, yani haiwezekaniki mtu kubeti mpunga mrefu hivyo kwenye mechi moja. Lakini Baba Levo ili kuwanyamazisha watu midomo ameamua kuonyesha kwamba kweli amebeti, sorry, kweli amebeti na ametia kweli milioni 27 na kweli amekula milioni 107, amezionyesha hizo fedha.
Oh, Baba Levo hajashinda, Baba Levo hajafanyaje, Baba Levo hajafanya si kitu gani, Baba Levo haja Baba Levo, unasema Baba Levo hajafanyaje? Unasema asante sana Wasafi Beti, mkwanja kila bet, Diamond Platnumz Lukuga.
Yeah, so Baba Levo bwana ameamua kuonyesha kwamba kweli ameshinda na ameonyesha hizo fedha, lakini pia wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano huyu hapa anaitwa kuna mdau hapa amesema kwamba bwana, mbona mkeka wenyewe pia hauonyeshi hata wa kutengeneza, mbona haujatuwekea na wenyewe pia tuhakikishe kama kweli umebeti na umeshinda. Kwa sababu kwamba bwana piga beti umewalaza na viatu. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kiukweli tunataka kuona huo mkeka, punguza kelele. Umeona eh? Wadau wameonyeshwa fedha, wanataka mkeka sasa. Haya, kwa mtu amesema kwamba bwana, hela ya lifti imepatikana bado ya ATM. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba aha, kwani umepita njia gani kaka? Nimekuona na mfuko alafu ukapotea ghafla pa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, haya sawa, tumekubali B Levo ba. MC Pilipili amesema kwamba bwana Baba Levo kaka, naomba unifundishe na mimi pia njia ya kucheza na mie pia najua kucheza karata na draft tu, ila hizi mambo ya kubeti unachezaje? Huyo ni MC Pilipili amekuja kumuuliza hivyo Baba Levo. Lakini ukiachana na hilo, pia Baba Levo ameonyesha jinsi ambavyo maisha ya nyumbani kwake yalivyobadilika. Mkewe sasa hivi anamfagilia mno. Yaani mkewe sasa hivi mixa kumlisha kwa sababu anajua kabisa kwamba mumewe ameisha shinda beti milioni 107. Yaani Mama Ruby huyo sasa ameonekana akiwa mahaba yameongezeka kwa Baba Levo. Sikiliza hapa kilichotokea.
Ukiambiwa fedha ni sabuni ya roho. Jamani, hiyo bwana nataka kunilisha, sitaki kulishwa. Nini sitaki kulishwa?
Kula vizuri. Bwana mtoa Marubi.
Unataka nini? Hiyo tu hela tu.
Tuache.
Sikuachii chochote. Una hela benki uko unang'ania zangu.
Za kesho. Kwa hivyo.
Mia zako ziishe ndio unakuja kuomba. Mungu ni mwema. Ngoja.
Ya ujinga.
Maisha kaka ni airport ndugu yangu. Nini sasa? Ningekuwa mwenyewe hapo ningeshamaliza katibu kikoto. Huko unalisha.
Nanipa.
Sikupi chochote bwana, ndugu yangu, tumia zako.
Kwangu zipi? Tunagawana.
Wahawe betu mkonje kaa be. Unasema? Busa hapa 300,000.
Umepata 600,000. Hapa tena. Ongeza.
Barubi, usinifanyie.
Unafika milioni. Sasa wewe basi milioni. Na hapa tena wewe.
Barubi, sasa ni mapenzi
Utaweka wewe si hela. Eh? Unafikiria kuna hela utachukua bure. Ongeza kabusu hapa hivi. Umeshafika 900,000 unajua.
Barubi.
Sikupi chochote. Hiyo ni majukumu yako kunibusu wewe vipi? Ni jukumu lako nibusu kama mmeo. Ukiambiwa.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Unaambiwa kwamba Baba Levo anadai kwamba mkewe mambo yamekuwa ni moto kweli kweli nyumbani kwake kiasi kwamba mahaba yameongezeka baada ya kufahamu kwamba baada ya mkewe Baba Levo kujua kwamba Baba Levo ameshinda milioni 107. So wadau mbalimbali hapa wamekuja ku comment, akiwemo Diamond mwenyewe amekuja amecomment emoji ya kucheka, alafu Baba Levo akaja akamjibu akasema kwamba hela ni sabuni ya roho kwa kweli, amemjibu hivyo Diamond. Lakini pia kuna Nana Dolls anasema kwamba bwana Mama Ruby kazi iendelee, alafu akamtagi pale Salma Mdoli ambaye ni Mama Ruby mwenyewe. Umeona bwana eh? Lakini ukiachana na huyo, huyo hapa anaitwa Mama Ashura, na yeye pia amesema kwamba wanaume tafuteni hela, hakuna mwanaume mbaya hivyo, mbaya ni asiyekuwa na hela na asiyejua majukumu yake kama mwanaume. Huyo ni Mama Ashura amekuja kuandika hivyo. Lakini pia Wolper amekuja na pia amecomment hapa emoji za kucheka. Baba Levo naye pia amekuja kureplay. Lakini pia watu wengine ni kama vile kina Doni Fumbwe, Nifa amesema kwamba bwana mfanyie na skin care. Baba Levo amekuja amecheka. Kwa msema kwamba bwana poor governmental support. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo kama vile anamtania Baba Levo kuhusiana na pua yake. Kwa msema kwamba bwana kama kawa mpole kabisa Marubi mbele ya pesa za beti. Kwa msema kwamba bwana kiukweli ameandika kwamba viungo vya chakula. Okay, huyu amekuja kutangaza biashara. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Edo Kumwembe. Edo Kumwembe bwana ni mtangazaji wa michezo pale Wasafi FM. Amesema kwamba bwana sasa kile kiasi changu vipi mkuu? Dhulma ni mbaya ujue. Baba Levo amekuja amejibu hapa kwamba subiri saa 6 nimefika maximum. Ameandika hivyo Baba Levo kwamba Edo Kumwembe amekuja kuuliza kiasi chake kwa sababu Edo Kumwembe ndo mtu wa kwanza kabisa kutabiri kwamba Yanga itashinda goli 3. Umeona? Kwa Baba Levo naye pia akaenda akatia mpunga, akatia milioni 27 kwamba Yanga itashinda goli 3 baada ya hinti ambazo amezipokea kutoka kwa Edo Kumwembe. Na hivyo ndivyo alivyokuwa. Kwa hiyo Edo Kumwembe naye pia anataka apate ganji hapo kati. So it is what it is. Ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.